Oi, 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 oi. Yes, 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 yes. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana wadau wetu wa Fabidigo TV na BMZacharia Online TV. Ni swala la muda tu tunakuletea habari nyingine kuhusiana na mchezaji mwingine wa Simba Football Club ambaye sasa hivi ameonekana kaipenda Tanzania kuliko kuipenda South Africa. Watu wengi wanajua South Africa ni nchi nzuri yenye mafanikio mengi na wenye pesa nyingi, lakini baadhi ya watu wanacheka na kufurahi wakimuona RUSHINE DE RUCK akipenda Simba, akipenda Tanzania, kwamba Tanzania ni kama Marekani, Tanzania ni kama Uingereza. Kwa hiyo basi anapenda shamra shamra za mashabiki wa Simba, anapenda shamra shamra za Tanzania. Ameweza kulowea kwamba yani yeye atakuwa mlowezi Tanzania kwa sababu ya uzuri wa Tanzania. Amesifia sana Tanzania, amesifia sana mashabiki wa Simba, ndio maana akakubali kuongeza mkataba na Simba Football Club. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Rushine. Sasa hapa subscribe, kama umesahau kusubscribe, we subscribe hapo chini. Kama unataka kulike, like na kushare hizi habari zetu. Asante sana. Ya habari tulionao leo ni kuhusiana na RUSHINE DE RUCK ambaye ni beki mkuu wa Simba Football Club, yani beki kitasa namba 5 ambacho panga pangua lazima kipangwe, na ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga. Mpaka sasa hivi ana magoli 3, beki ana magoli 3 na amecheza mechi zote karibuni. Sijaona mechi ambayo hajacheza ya ligi kuu ya Tanzania, na amekuwa man of the match katika mechi 3. Huyu mchezaji anaitwa De Reuck Rushine. Huyu mchezaji ni hatari, hatari hajawahi kutokea. Kila mtu anamjua Rushine ni hatari. Awe shabiki wa Yanga, awe shabiki wa Simba, anamkubali. Hadi Manara anasema handsome boy, handsome boy. Yani RUSHINE DE RUCK anasifiwa na Haji Manara kwamba huyu jamaa ni handsome boy kwa sababu mpira wake anaucheza, anacheza ki handsome handsome. Sura yake ni safi lakini anacheza ki handsome handsome. Sasa basi, kwa hiyo maneno haya yamekuja kwa sababu RUSHINE DE RUCK ni mchezaji ambaye amekuja Simba msimu huu akiwepo Fadlu. Fadlu ndiyo aliyemsajili huyu RUSHINE DE RUCK. Amekuja kama kwa mkopo, lakini baadaye Simba akamuongeza mkataba, na baada ya kuongezwa mkataba RUSHINE DE RUCK anaitwa ni mchezaji wa Simba halisi ambaye ana mkataba wa miaka 2 sasa hivi. Na huyu RUSHINE DE RUCK alivyoongeza mkataba, watu wengi walimuuliza kwa nini ameongeza mkataba, lakini haya sio yale yaliyopita, ni ya jana ambayo leo nimetoka kuongea naye RUSHINE DE RUCK kuhusiana na anajisikiaje akiwa Tanzania na anaionaje Tanzania na anaonaje mashabiki wa Simba Football Club au mashabiki wa mpira wa Tanzania. Ya, majibu yake na nukuu kama alivyosema, amesema RUSHINE DE RUCK alivyosema, anasema kwanza Tanzania is a peaceful country, peaceful country, yani nchi ya amani, ni nchi yenye mapenzi, afu vile vile ni watu wanaojitokeza uwanjani, afu ni watu wakarimu, afu ni watu ambao wanampenda. Amesema amecheza timu kubwa nyingi sana tangu aanze kucheza mpira, lakini hajawahi pendwa kama alivyoonyeshwa upendo na wana Simba. Kwa hiyo basi, yeye mwenyewe amekiri kwa mdomo wake kwamba mashabiki wa Simba wamemfanya aongeze mkataba kwa sababu ya masa yao na upendo wao na kumfollow kwenye akaunti zake. Kwa hivyo basi, RUSHINE DE RUCK amesema ni mchezaji ambaye atacheza Simba kwa mafanikio makubwa na atacheza Simba kwa kujituma zaidi ili tu aweze kuwafurahisha wana Simba na aweze kupata historia na heshima kama Chama Clatous Chama anavyopata heshima kwa wana Simba. Sasa hivi anasema anajifunza kitu kwa Chama, maana yeye alianza kuuliza historia, kwa nini Chama na followers wengi, kwa nini Chama anapendwa na wanasimba, wakati anasema mbona Chama ametukuta ametoka Singida Black Stars. Watu wakaanza kumwambia historia ya Chama, wakasema Chama huyu ni mkubwa kuliko wewe, wakasema Chama alikuwepo kabla ya wewe, Chama ndiye aliyeleta mafanikio Simba, ndio maana ana followers milioni 2,400,000, wakati RUSHINE DE RUCK ana followers Instagram 80,000, wakati kutoka Afrika Kusini alikuwa na followers 30,000, kwa hiyo ameongezeka kama elfu ngapi? Kwa hiyo basi anasema kwa vile Simba ni watu wanaofollow, basi ngoja aendelee kuwepo, maana mitandao pia ina pesa. Amesema anamfikiria sana Chama kufikisha milioni 2 nchini Tanzania, nchi za Kiafrika. Akasema kumbe Tanzania ni tofauti na Afrika Kusini, kwamba Afrika Kusini ni nchi ambayo imeendelea.
Ina pesa lakini hawana pesa za kununulia simu na wala hawatumii sana mitandao ya kijamii. Kwa hiyo RUSHINE DE RUCK amesema kwamba Tanzania is a good country and peaceful country and maybe Watanzania wanajua kutumia mitandao ya kijamii na ni watu wanaofollow wachezaji wao. Kwa hiyo basi yeye kwa upendo wake anasema ataendelea kuwepo Tanzania kwa sababu ya hivyo hivyo vitu, maana mpira ni furaha. Kwa hiyo basi atacheza Tanzania kwa sababu wana Simba wanapenda furaha na pia wana Simba wanapenda mambo mazuri kama hayo. RUSHINE DE RUCK akaendelea kwa kusema tangia afike Tanzania amewaona watu wanamfollow afu wanamwandikia meseji na kumwambia kwamba jinsi gani anavyocheza mpira, kwamba alichokipenda ni kwamba uchambuzi wa wachambuzi ambao hawafahamiki, yani watu wa mitaani, kwamba wakimtumia message Instagram na kwenye akaunti zake zingine kwamba yani ajisikie vipi. Kwa hiyo RUSHINE DE RUCK ni mchezaji ambaye bado anaona kitu kinaeleweka, yani kwamba akiwa Simba hajakosea, lakini aendelee kucheza mwanzo mwisho ili awafurahishe wana Simba, naye mpira wake itakuwa hivyo. Baadaye akaja kuongea RUSHINE DE RUCK kwamba mpira kwake ni kazi yake na mpira kwake ni maisha yake na mpira kwake ni kipaji chake. Kwa hiyo basi atajituma uwanjani ili aweze kufanya kazi iliyomleta hapa Tanzania, ili aweze kuacha historia na kuisaidia klabu yake ya Simba Football Club ili kupata makombe. Aliongelea kwamba Simba Football Club hajachukua kombe misimu minne. Kwa timu kubwa kama Simba itahitajika wachukue kombe. Kwa hiyo basi amesema atapambana ili aweze kufanikisha hiyo timu yake iweze kuchukua kombe, naye amejipanga kuwapa Simba kombe. Atawapa vipi kombe Simba? Kucheza kwa heshima, kucheza kwa kipaji chake na kucheza kwa kujituma, pia kushirikiana na wenzake nje ya uwanja na ndani ya uwanja ili waweze kuifanikisha Simba kupata nini? Kupata kitu kimoja ambacho kinaitwa kombe. Makombe yanayodaiwa na Simba ni makombe mawili makubwa ambayo ni NBC Premier League na FA Cup. Kwa hiyo basi kama hivyo alivyosema RUSHINE, amesema ataendelea kuwepo Simba kwa miaka 2 mpaka pale ambapo itafahamika kwamba wao wana mechi gani. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo FABIDIGO katika Fabidigo TV.